Ah.
Ah, wewe Nanga.
Godi.
Sasa afadhali nimekuona bwana.
Nini?
Si unaelekea hivi?
Mimi napandisha hivi hapa sielewi chochote mwanangu, nataka niangalie hivi juu kama naweza kupata chochote kitu. Sijala na njaa kinoma.
Ah, sasa umesikia.
Eh.
Kwa Jaki pasi unapajua?
Eh.
Ya, nataka kwa nistulie.
Jaki.
Jaki. Wewe si unaenda hivi lakini?
Mm.
Kwa Jaki pasi unapita?
Hapo sasa wewe unatakiwa uelekeze vitu.
Mimi sasa nilikuwa
Nipite kwa Jaki au vipi? Kwa sababu mimi nina njia zangu. Mimi nina njia zangu.
mimi nilikuwa nataka upitie kwa Jaki pale kwa nistulie. Maana nilikuwa najisikia uvivu kinoma hapo.
Nikakuitia Jaki. Ah. Kwa hiyo kuna kama unatuma, si ndio?
Ah, yani wewe si unaenda huko huku.
Eh.
Eh, kwa hiyo ndio maana nimeona bora nikuunganishie hii safari.
Ah, kwa hiyo sisi tunanyoosha hiyo kwa Jaki.
Kwani ulikuwa unaenda wapi mwanangu?
Mimi nilikuwa naendeka hivi, lakini nina vitu vyangu.
Lakini kina Jaki si ndio huko huku?
Ah, mimi sina njia zangu.
Ah, yaani mimi nilishamcheki hapa, yaani nimemcheki kwamba ni yupo tu pale, au sio?
Eh. Eh.
Kaniambia nimfuate. Sasa mimi nikiona najisikia uvivu uvivu hapa, si unajua?
Mm.
Nikaona wewe kwa sababu unaenda huko huko. Basi poa nistulie.
Wewe message una?
Yaani nishaongea naye, nimempigia kabisa simu. Yaani kwamba hata wewe
Ah, kwa anakuja, si ndio? Anakuja.
asema sijaongea naye vizuri kwa sababu salio yenyewe lilikata.
Wewe ungeongea naye basi kwenye simu yako. Wewe ungeongea naye kwenye simu yako.
Yaani pointi ya msingi sikumwambia, lakini nilivyompigia simu nilikuwa nataka nimwambie aje, lakini salio likakata.
Mimi napita tu hivi. Eh.
Sasa wewe unavyoelekea huko, wewe sana kujua.
Wewe mimi nikakuchukulia vocha.
Ah, mimi hapa sina hela ya vocha. Wewe nenda kamstue. Wewe si unapita pale mwanangu. Nanga.
Aha, hapo ndo nakuelewa. Kwa hiyo mimi nipite kwa kina Jaki nikamshtua unamuita.
Yaani wewe usionielewa kitu gani mwanangu?
Si ndio mimi nipite kwa kina Jaki nishtue kwamba wewe unamuita, si ndio?
Eh, nakuomba, yani sio kwamba nakutuma, nakuomba kwa sababu unapita njia hii.
Hamna maswala ya kuombana, achana nayo bwana. Kuomba tunamuomba Mungu, kuomba tunamuomba shetani, kila mtu ana chaguo lake. Ukitaka mabaya utamuomba shetani, ukitaka mema unamuomba Mungu. Mimi na wewe hatufai kuombana, mimi na wewe tunafanya biashara. Win-win situation. Wewe unanituma kwa Jaki, mimi napata nini ikienda kwa Jaki? Hilo ndo kitu ambacho tunatakiwa tu. Hamna vitu vya bure bana Musa bana. Ah. Mimi nitoke huko baba mtu mzima na kitambi changu eti naenda kabisa eti Jaki, Anko Musa yuko kwenye kalo pale anakuita, mimi napata nini?
Yaani rafiki yangu na ile
Tuelewane basi kwanza, mimi ninachokipata ili nijue tunafaidika vipi hapo.
Nanga mshikaji wangu, hebu acha hizo tamaa. Wewe si unaenda huko lakini
Sasa haya masomo swala ya tamaa, sijataja bei mimi. Au mimi nimetaja hela yoyote hapa?
wewe unapita kina Jaki si unapita pale?
Ah, wewe usinikadirie. Eh, jamani Musa umekuwa mchawi. Sasa mimi unanikadiria njia ya kupita jamani. Sasa njia ya kupita mimi wapi na wapi? Mimi naweza kupita popote, muda wote, saa yoyote, muda wote, saa yoyote, chochote nafanya. Lakini sio hivyo unavyotaka kunipangia wewe. Aya, kama nataka nipite hivi napita kwa mzee Madima natokea kule. Wewe kwa nini unalazimisha mimi nipite mpaka kwa kina Jaki? Ndio maana nikasemaje, kama unaniagiza kwa Jaki, niagize, ila win-win situation kibiashara inakaaje?
Yaani hapa wewe mchongo kwa wewe kufanya biashara, mimi ni kumuita tu mtu, yani kuniitia tu mtu yani. Yaani kimsaada tu, kimsaada tu.
Hilo sasa lingekuwa jepesi ungefanya wewe. Yaani kama jepesi ungefanya wewe, unaonaje?
Ah, mimi mwenyewe mbona nilikuwa nataka niende, lakini sasa kwa sababu wewe unapita hapa unaenda.
Nenda sasa. Ndio maana nasemaje, swala la mimi kupita. Mimi inawezekana ningepita na mambo yangu, ningemwambia tu hi Jaki, afu naondoka na vitu vyangu. Ila kwa sababu unasema niende mpaka pale, nimwambie Jaki unaitwa na Anko Musa mzee ndevu. Ujue hiyo ni kitu kingine. Hiyo kibiashara inakaaje? Win-win situation, hakuna kitu cha bure.
Kwa hiyo Nanga, pale unapomwambia hi Jaki, ukamwambia bwana Uncle Musa anakuita.
Eh. Hapo nimeingiza jambo ambalo linihusu. Si unaelewa? Kiharaka haraka unakwambia au mnafiki. Si unaelewa?
Ah, lakini sasa nilikuagiza mwenyewe.
Bora hata kama na kwa kibaskeli posta nimeagizwa, lakini nilivyoagizwa na nufaika vipi?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nikulipe shilingi ngapi kumuita Jaki?
Hapo wewe ongea, mimi siwezi tusilete mambo ya kubageni tu, wewe sema tu bwana hapa kiasi hiki jambo linaisha. Simple, simple, hamna mambo mengi.
Sasa hiyo hela kulipa wewe rafiki yangu, si bora ningechukua vocha nimpigie?
Hilo nalo jambo jema. Nunua vocha basi. Nunua vocha wewe mpigie. Nunua vocha mpigie. Sababu kama mambo yatakuwa mengi wewe nunua vocha mpigie.
Yaani kumuita tu pale kumstua tu, yani unapita njia ile ile.
Mimi napita pale, unafikiri sipiti? Mimi napita kwa sababu unafikiri kuna njia gani nyingine hapo? Lazima upite pale. Ila kuna vitu vingine inakuwa tunasema unquenchable things.
Poa bana, poa bana.
Unajua?
Haina shida.
Unquenchable things. Ni vitu ambavyo vinakwepeka. Sasa kama tusilazimishane tu, tunalazimishana, lazimishana, lazimishana.
Nenda Nanga.
Kama vitu vinakwepeka, vinakwepeka, kama vinafanyika, vinafanyika. Tusilazimishane. Mimi napita kwa michongo yangu. Wewe una shida zako, nilipe mimi nikakuitie demu wako. Sasa mimi eti nakuwa mfano sasa mimi ndo naitwa mbea, naitwa mnafiki bure. Bora niitwe mnafiki nimelipwa 5,000.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haya maisha sio ya uvivu kiasi hiko. Eti kwamba wewe mimi nikuagize unishtue tu mtu pale.
Mimi mvivu.
Eti
Mimi mvivu, mimi naye nani jamani mvivu?
hapo umefanya kazi gani sasa?
Haya, wewe umekaa hapo, mimi natembea, mimi nawe mtembea bure si sawa na mkaa bure. Wewe mvivu umekaa, mimi ninatembea ndio umenituma, kwani usingeenda wewe mwenyewe? Wewe ndio una uvivu. Unaona sahau misemo ya wahenga. Wewe ndo mvivu, mimi natembea bure. Ili kutembea kwangu ndo naenda kukutana na Jaki nazungumza naye, wewe sio, wewe ndo umekaa hapo. Jamani wewe unashindwa hata kuelewa jamani. Shindwa kuelewana bure jamani.
Basi mwanangu, haina noma.
Yaani ukisema ina noma maana
Baridi, mimi nitajua cha kufanya mwenyewe. Wewe nenda tu.
kwa hapo inakuwa mission failed.
Ah, haina noma, wewe nenda.
Si ndio una cancel biashara?
Hamna biashara hapo. Mimi nilikuwa nataka tu nisitulie kimsaada, lakini kama unataka na hela basi mimi hela sina.
Wewe usiku umetoa kitu?
Kitu gani?
Yaani usiku umepika?
Eh, nimepika.
Ehe, mimi nikienda kumuita pale namwambiaje? Afu nikirudi hapa tunafanyaje?
Wewe unarudi kufanya nini sasa kati unaenda kumstua afu unawapita zako?
Wewe si una hela? Wewe si una hela?
Sina ndio.
Si umepika umesema?
Ndio nimepika.
Mimi naenda namshtua pale. Bwana Jaki unaitwa na Uncle Mussa. Ehe, nikirudi. Wewe umepika nini kwani?
Mimi nimepika wali.
Naenda kumuita hapo, hilo jambo limeisha. Naenda kumuita. Hapo nikienda nikifika tu namwambia unaitwa na Uncle, si ndio?
Wewe unaenda kumuita lakini wewe urudi tena huku. Kwa sababu mimi nataka unistulie tu pale basi wewe nenda na mishemishe zako.
Kwa nini?
Kwani urudi huku?
Kwa mimi huku na kwa sirudi tena.
Sasa unarudi kufanya nini?
Wali. Kwa hiyo mimi naenda nafanya kazi yako Musa, sipati chochote, chochote yani. Kushinda unashinda wewe. Mimi sipati chochote.
Yaani chochote wewe utalipwa na Mungu kwa sababu vitu vingine ni sawabu, vitu vingine ni sawabu.
Acha hey, we Mungu simwachie vitu hivyo. Mungu sasa hivi analipa kwa kuangalia bwana. Kwa jambo gani je maana ulifanya Musa hujaoa, unafanya zinaa tu ya kipumbavu. Alafu useme nilipwe nilipwe wapi, tunaadhibiwa wote.
Sasa sawa mwanangu, naona unataka kuanza kuleta masuala ya dhambi hapo. Basi.
Wewe unachokifanya eti nitalipwa na Mungu, umemshirikisha Mungu kwenye mambo yako ya kishenzi. Naenda kukuitia pale. Mimi nimekuitia sasa sana, mimi nimezini na huyo huyo. Labda kama kolabo.
Kolabo nini?
Yaani mchukue pale alafu na kwa kolabo.
Yaani umle demu wangu?
Sio ni hii. Unamuona anasema kwa ukubwa eti nimelimwa.
Umle yani
Tuna kolabo. Tunatengeneza kolabo demu wako, demu wako. Silisam.
nenda mwanangu. Haya noma, nenda. Shukrani. Wala usimuite.
Kwa nini simuite?
Ne usimuite.
Nikipita napita na vyangu.
Eh, pita tu.
Kila mtu na habari zake.
Yaani safi, kilo safi.
Hatushirikiani chochote.
Kilo safi.
Na mimi wewe hujanikunjia.
Mimi sijakukunjia. Niko safi.
Kikawaida kabisa.
Eh, sijakukunjia.
Lazima 500. Kama hujanikunjia mimi lazima 500. Maana hapa naenda naangalia maharage, lakini najua kabisa hata nikikutana na maharage nikikopa, jelo anachukua mandazi.
Nanga mimi 500 sina mwanangu, wewe nenda.
Musa umekunja.
Sijakunja. Ningekuwa na 500 ningenunua vocha nimpigie.
Musa umekunja. Hiyo roho ya kike. Wanaume hatuishi hivyo. Hiyo roho ya kike, roho ya kichawi, roho ya ufitini. Wanaume hatuishi hivyo. Wewe haiwezekani eti mimi kunituma kwa demu wako, nimekwambia fanya jambo lolote. Hapa sasa hivi sikuombi hela, niazime 500 na kulipa.
Kaka mimi
Mimi nitakuja kupiga mishindo yangu Jumamosi. Mimi nitakuja kubeti timu zangu hapa na kuja kupiga mshindo wewe mwenyewe utakaa hautaamini macho yako.
sawa, ukishapiga mishindo yako wasaidie familia yako. Wala usidili na mimi.
Mimi na wewe tunatupana.
Yaani wewe niache kama nilivyo.
Tunatupana kwa mfumo huo.
Sijakukunjia lakini wewe ukipata hela zako dili na familia yako.
Amna, umekunja. Hizo kauli unazoongea ngumu bwana, umekunja.
Eh.
Ungekuwa hujakunja usingeongea vitu kama hivyo, umekunja. Yaani umemind kimfumo mmoja ama mwingine umemind, lakini kiukweli Musa, mimi naenda namuita Jaki. Jaki unaitwa na Uncle Mussa, alafu mimi napata nini? Hebu tuongee kawaida tu hapo, mimi napata nini? Tuongee kawaida. Bila chochote. Haya, mimi napata nini?
Ndio maana nimesema hivi Nanga, basi naomba unisamee mimi.
Sasa mimi nikusamea haya, hiyo yamepita.
Yaishe. Eh.
Sisi si washikaji, si wana familia. Lazima 500. Mimi nachukua maandazi, najua maharage pale mimi nakopa, lazima 500.
Sasa 500 hapo ndo mtihani. Mimi sina, yani sina kitu. Yaani sina kitu.
Ilo umepika wali.
Nimepika tu hela imeisha kupika basi.
Basi, basi. Haya, chukue sahani moja basi. Haya, sahani moja. Chukue sahani moja mimi niguse basi naondoka.
Mimi wali wangu nijipima mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe
Musa, mimi ndo nakuzika. Mimi ndo nakuzika Musa.
Nanga, mimi nimesema basi yaishe.
Musa mwanamke akuziki, mimi ndo nakuzika Musa.
Kwa kama mimi nitazikwa na manispaa, kwani lazima unizike?
Musa mimi ndo nakuzika. Mimi kama kukataa wewe kukuitia demu wako nimefanya kosa.
Embo acha kunipalana mibwege yenyewe.
Nikusikilizie? Tuko serious. Anko! Kagoma huyo. Haya.